Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu kuwa umzima wa afya. Basi nichukua saa hii niweze kualika tuweze kupitia habari kubwa za magazeti ya michezo, ikiwa ni Novemba tarehe 2, 2024. Karibu tuweze kupitia zile habari kubwa, tukianza na gazeti la Mwanaspoti ambalo anasema Mukwala wa ni noma sana, aizima Mashujaa jioni. Bana, kocha Yanga ampa ujanja mpya. Ukurasa wa pili wameweza kuelezea habari hizo. Hii ni mara tu baada ya kuweza kukamilika kwa mchezo wa Simba dhidi ya Mashujaa ambao dakika za jioni kabisa za jioni, naweza nikasema dakika za usiku, dakika za 96 mwishoni kabisa. Hivyo basi Steven Mukwala alipata wasaa wa kuweza kutupia goli kama inavyosadikika kuwa ni striker mrefu sana, basi ameweza kutupia goli la juu sana kinomanoma. Basi tuendelee na magazeti ya leo, ambapo siku ya leo kuna mchezo wa Yanga pamoja na Azam ambao utapigwa majira ya saa 12 kule Azam Complex Jumamosi leo mapema, ambapo kocha Miguel Gamondi pia na Rachidi Tosa ambaye ni kocha wa Azam. Basi hapo tutasubiria mchezo uweze kutamatika, ambapo mwamuzi wa kati atakuwa ni Ahmed Arajiga, huyu akitokea huko Manyara. Basi msimamo kama unavyojua, msimamo hadi hivi sasa Yanga wapo nafasi katika msimu ulioisha ule hadi Yanga walimaliza vizuri na Azam walimaliza katika hatua ya pili. Yanga walimaliza ya kwanza, alafu Azam walimaliza ya pili. Sasa hawa wanakutana tena ukijaribu kucheki katika mechi zao za mwisho katika upande wa Yanga, ukiangalia mechi zao za mwisho za Simba, Yanga wamepata ushindi, na pia ukijaribu kutazama mechi zao mbili za mwisho ambao ni ya Yanga dhidi ya Coastal ambapo walishinda moja, halafu mwingine ni mchezo wa Yanga dhidi ya Singida Black Stars ambao pia Yanga walishinda bao moja. Pia katika upande wa Azam mechi zao mbili za mwisho Azam wana ushindi, ambapo mchezo wao wa Ken Gold walishinda bao 4-1, halafu pia mchezo wao mwingine ni mchezo wa Tanzania Prisons pamoja na Azam ambao walipata ushindi wa bao 2. Kwa hivyo wanakutana wote wakiwa tayari michezo yao ya nyuma wameweza kupata ushindi. Hili ni gazeti la Mwanaspoti. Tazame gazeti hili bila kupoteza muda ili kuhamia gazeti lingine. Pia ni kujuza kuhusiana na weka niweke. Hii ni Jumamosi ambapo leo kuna michezo mingi sana. Mchezo wa Newcastle na Azam saa 9 pale, alafu Bournemouth na Man City saa 12 jioni, alafu Liverpool na Brighton watakuwepo saa 12 pia, alafu Everton pamoja na Southampton saa 12, Wolves pamoja na Crystal Palace pia watakuwepo. Ni hatari siku ya leo, ni noma noma. Ligi kuu bara leo Jumamosi, Singida Black Stars dhidi ya Coastal saa 2 usiku Amaan Complex, mchezo utapigwa. Tuzame gazeti lingine, gazeti la michezo Nipashe, ambapo linasema Simba yaizima Mashujaa Kigoma, bao la jioni la Mukwala la wapa pointi 3 muhimu kuishusha chini na kuishusha na kuendeleza ule moto. Basi Klopp asema Ramos ya kuwa beki bora. Klopp yanazungumza. Gamondi Tosi, mechi ya marafiki ni hatari sana mchezo huu ambao tunatarajia kuweza kutazama. Basi gazeti lingine ni gazeti la Wananchi, gazeti la Wananchi, gazeti la Yanga ambalo huwa linapatikana na hili ni toleo la 306 Jumamosi Novemba 2 hadi tarehe 5 litakuwepo, ambapo linapatikana vizuri sana. Linasema kifuatacho: Yanga ni Azam, Pacome kuna mtu namtafuta. Huu ni Pacome anazungumza kwamba kuna mtu anamtafuta. Katika msimamo hadi hivi sasa Yanga wapo nafasi ya kwanza, Azam nafasi ya 4. Azam wakiwa na pointi 18, Yanga wakiwa na pointi 24. Hivyo ni hatari sana. Kila timu itaonja umauti. Huu ni Gamondi anazungumza. Mechi 24 bila kufungwa, utapigwa kila kona, kila mkao, ni hatari sana. Gamondi anasema sina tatizo, waliowatuma eti mikono ya Diarra inawasha. Bwana striker yote Yanga kazi kazi. Bwana Prince Dube apewa tizi maalum, ni hatari. Gazeti hili la wana Yanga bana, hili huwezi kupata taarifa zingine tofauti na za Yanga za michezo. Tazama gazeti lingine na la habari michezo ambalo linasema Simba yaishusha Singida bilioni 9 karabati viwanja vya AFCON 2027. Basi Yanga Azam wakamiana hatari. Gazeti la Wamachinga Sport linasema Simba wailaza Mashujaa bao 1-0. Hao ni Mashujaa ambao wameweza kufungwa bao 1. Yanga Azam hapatoshi Chamazi. Himbuka kapu ya pamba moto yuko Ifakara na Kibwana atakiwa kupambania namba Yanga. Pole CCM Kirumba kufanyiwa ukarabati mkubwa.
Ukurasa wa 16 wa 14, habari hizi zinaelezwa kiundani zaidi juu ya ukarabati huo. Ni ukarabati gani ambao unafanyika? Je, huo uwanja utakuwaje? Baadaye utaonekanaje? Lini unaanza? Habari zimeweza kuzungumza katika gazeti hili. Bado pia tutakupatia updates kupitia hapa Jisomba TV. Kikubwa kama bado hujasubscribe, subscribe ili kusudi kuweza kupata updates mbalimbali. Gazeti la Mwanahabari michezo nasema Mkwala aipa Simba pointi 3. Masikio macho yote leo Chamazi. Yanga Azam Singida Big Stars dimbani na Pamba Jiji ni hatari kinoma noma. Basi yaichapa Mashujaa dakika za lala salama Kigoma. Hey, Mkwala aipa Simba pointi 3 ni noma noma. Bana Steven Gerrard akalia mkutikavu pale El Ittifaq ni noma sana. Alafu pia Real Madrid wajipanga kwa Enzo Fernandez. Hizi ni habari za majuu kabisa nje ya Tanzania. Basi Tanzania News michezo inasema Mkwala aipa ushindi Simba dakika za lala salama. Stars Sudani hakuna kiingilio katika mchezo. Jonas Mkude ashindwa kesi dhidi ya Simba. Jonas Mkude ashindwa kesi, Mo ashinda kesi hiyo. Basi haya ni magazeti ya leo ambayo nimekusogezea magazeti ya michezo kwa siku ya leo. Naweza nikasema kwamba sina la ziada, cha msingi na cha muhimu tukutane muda na saa mwingine kuweza kupata zile habari kubwa juu ya vitu vingi ambavyo vinaendelea. Kikubwa kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi na kuomba uweze kubonyeza neno subscribe, kisha dondosha komenti yako juu ya maoni yako dhidi ya mchezo wa leo ambao ni mchezo wa Azam pamoja na Young Africans. Matokeo yako wewe ni yapi? Pia unaweza ukatujuza pia kitu kingine kuhusiana aidha na mchezo mwingine ambao utakuwepo wa Singida Black Stars. Pia je, unaona ni namna gani? Je, katika msimamo ambapo katika msimamo ukijaribu kutazama mambo ni hatari. Basi nitakujuza kuhusu msimamo, usiondoke hapo hapo. Huu hapa msimamo mpya wa NBC Premier League mara tu baada ya michezo kadhaa ambayo tayari imeshakwisha kumalizika. Basi hapa katika msimamo huu wa NBC Premier League hadi hivi sasa ambapo Yanga wapo pale juu akiwa na alama 24. Hii ni kabla hawajacheza mchezo dhidi ya Azam FC ambao mchezo utachezwa dhidi ya Azam FC, ambapo baada ya hapo pia nitakupatia updates juu ya msimamo. Kikubwa bonyeza neno subscribe kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa. Kitu kingine cha muhimu ni kwamba Simba walimaliza mchezo wao na Mashujaa, kwa hivyo basi wako wamepata alama 3 mara tu ya kuweza kukamilika kwa mchezo waliomaliza dhidi ya kufunga bao 1 dakika 96 dakika za jioni kabisa. Basi huu ndio msimamo ambapo kwa sasa Simba wapo nafasi ya pili wakifuatiwa na Mashujaa wakiwa na alama 22, ambapo wote wanalingana alama, ila kilichowafanya wawe hapo juu ni kutokana na magoli, ambapo wao wana mabao mengi wanawazidi Mashujaa kwa mabao. Kwa hivyo basi inatengeneza kitu kwamba waweze kuwa katika sehemu ya juu. Pia michezo wamelingana, wamecheza michezo 9 huku Yanga akiwa amecheza michezo 8 tu. Kinachofuata ni Azam ambao pia wapo nafasi ya 4. Nafasi ya 4 wapo Azam ambao wao pia wanaelekea mchezo wao wa 10, ambao mchezo wao wa 10 watacheza dhidi ya Yanga, Yanga wakiwa nao mchezo wa 8. Sasa Azam wako nafasi ya 4, wana point kuwa na alama 18, halafu wanaofuata ni Fountain Gate wenye alama 17, wengine ni KMC wenye alama 14, halafu Mashujaa wameweza kupoteza mchezo, kwa hivyo wanabaki pale pale nafasi ya 7 wakiwa na alama 13. Dodoma Jiji wana alama 13 wapo nafasi ya 8, Coastal Union nafasi ya 11, halafu Tabora United nafasi ya 10, wao wana alama 11 pia. Nafasi ya 11 ni JKT Tanzania wakiwa na alama 10, halafu Namungo wapo nafasi ya 12 wakiwa na alama 9, alafu Tanzania Prison wapo katika nafasi ya 13 wakiwa na alama 7, alafu Kagera Sugar nafasi ya 5 wakiwa na alama nafasi ya 14 wakiwa na alama 5 tu. Alafu nafasi mbili za chini kabisa zinashikiliwa na Pamba Jiji ambao nafasi ya 15 wakiwa na alama 5, alafu 16 Ken Gold wakiwa na alama 5. Wote hao wapo nafasi ya chini kabisa, ambapo Pamba Jiji na Ken Gold wote wamecheza michezo 10, ambapo michezo 10 wote wamecheza. Kwa hivyo basi kinachofuatiwa hapa ni kusubiria tuweze kuona hadi hapo majira ya dirisha litakapofungwa, litapofunguliwa dirisha dogo, ambapo itakuwa ni mapumziko, vilabu viweze kujiandaa na kupokea silaha mpya katika hatua nyingine. Kwa hivyo tuweze kusubiria, mambo yanaendelea kuwa matamu. Sasa hapa tunapata kuona kwamba maji na unga vinajaribu kujichanganua, pia mafuta na maji vinajaribu kujichanganua, mambo yatakwenda vizuri Baada ya ukusanyaji wa pointi mshindi. Mambo ni mazuri, kumbuka ligi ya NBC bado inaendelea. Tazidi kupatia updates juu ya kile kinachoendelea.